Okay, so kuna this guy back off. Mtu anasema LD mademu anauza kuuza. Like kila kona huku huku mademu anauza.
Lakini mzee vile anasema hasemi poa. Hiyo anachomea watu picha sana.
So unacover na mademu.
Eh, mimi niko pande ya madem juu. Okay, unajua sometimes na life inakuwa tricky, inabidi, but si ile ati sana, ni chill tu chini, ile tu chini ya maji. Ni tricky sana.
So hao wauze tu, wauze. Ama ni customer.
Ah, sawa sawa, hapana hapana. Poa.
So lakini ni ukweli.
Eh, chini ya maji ni ukweli. Eh, ni ukweli.
Jana venye niliona kulikuwa na floods huku. Maji ilikuwa inapita imejaa kwa magari and everything. Unafikiria ni nini inasababisha?
Hiyo mvua ya jana ilikuwa mob sana. Yaani hata mimi siona like mvua kaa hiyo. Zilinyesha like 45 minutes. Na mvua yani ilikuwa tu yani damage kila pahali, kila kona ni maji tu.
Okay, so unafikiria like ni nini ina cause hiyo the maji kuingia kwa magari nini hivyo venye the situation iko ilikuwa jana?
Ah, hiyo I guess tu story na drainage ndio wanafaa waangalie poa, kwa hiyo ndio ina mess watu.
So drainage ndio inaleta shida.
Eh, drainage ndio inaleta shida.
Okay, how do you think ina affect wanabiashara? Like hata wewe you are kind of affected, si ndio?
Yeah, sure.
Ina affect aje wewe on your behalf na hao watu wengine? Obvious unaona kuna vitu zimeharibika.
Eh, hiyo hapo naye pande ya maji ina disturb watu sana juu ya like yani shughuli zinasimama, like kama ni movement hakuna movement, yani tuko tu stuck pale pamoja.
Do you think Eldoret inafaa kukuwa city venye imeplaceiwa?
Ah, kwa saizi sidhani kama inafaa kuwa city cause story na drainage kwanza, hiyo ina let down sana kwa kila kitu.